Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu mwalimu. Wageni karibu.
Afternoon. The CS has had. And if that can go wrong by engaging
To call him the governor of Garissa, His Excellency.
Our colleague from the World Bank.
He'll be issuing certificates.
Has able to address the issue of loss of human life. However, what I would
Kwanza ni ya kuwashukuru, ya kumshukuru Deputy President Bwana Rigathi Gachagua kwa kufika hapa Garissa kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alitutembelea wakati tulikuwa na ukame mbaya sana na akaleta usaidizi. Na sasa baada tuliomba Mungu atupatie mvua kidogo, mvua naye ikatuletea matatizo. Lakini tunashukuru. Tunashukuru kwa ile msaada tumepata kutoka serikali kuu. Tunashukuru kwa ile msaada ambaye county government ya Garissa inatoa, na tunashukuru wale donor partners ambao pia wametuletea usaidizi. Yangu kwanza ni ya kuwashukuru sana hawa vijana wa Kenya Red Cross ambao wamezunguka karibu nchi mzima kusaidia wananchi. Yetu ni kuomba serikali kuu na serikali ya county washikane mkono vizuri na hawa vijana wa Red Cross ndo tuweze kusaidia watu wetu zaidi. Yangu ya pili ni kwa waziri wa barabara, Waziri Murkomen. Ni waziri shupavu, waziri mchapakazi, na tumeona ametusaidia hii barabara ya Nairobi Garissa sasa imefunguka, tunamshukuru kwa hiyo. Pia barabara ya Garissa Modogashe amefanya juu chini, imefunguliwa sasa, na pia tunamshukuru kwa hiyo. Na pia tunataka kumuomba, tumsihi kidogo atusaidie, waangalie sana hii bridge ya Garissa. Nafikiri tangu itengenezwe haijawahi kuwa maintained, bwana waziri. Kuliko tungojee na tunasikia mvua inakuja tena hii bridge ivunjike, tunaomba tafadhali kama mnaweza kuangalia kama wizara yako vile inaweza kutengenezwa. Iko bridge ingine waziri, ni bridge ya Hola Masalani, ya Boji Masalani. Hiyo ilitengenezwa 2008. Tafadhali pia iangaliwe kabla ichukuliwe na maji kwa hivi sasa. Yangu ya tatu ni kwa donors. Maybe I can switch to English so that they can understand me. I know Joseph understands Kiswahili, but I would like to request the donor community. The road from Garissa to Dadaab, we urgently need that road to be tarmacked because the users of that road is more often used by UNHCR than even the local community. Now we understand that Dadaab is cut off. We would really like to urge the donor community to think how they can work with the national government to see that that road is tarmacked. Ya mwisho, mvua imekuja, maji imekuwa mingi na tumepoteza hii maji mingi. Kama vile kiongozi wa United Nations hapa alisimama akaongea, wa UNDP, alisema lazima tutafute njia ya kufuga hiyo maji ndo tuweze kutumia baadaye. Nataka kusihi sana Deputy President, ukirudi Nairobi uangalie vile hiyo mazungumzo inaweza kuanzishwa ndo tuweze kutake advantage ya jambo kama hili ikitokea tena. Kwa hayo machache, asanteni sana na wakazi wa Garissa, asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu awabariki nchi yetu ya Kenya.
Fanyika. Mimi nimeketi chini yangu PS wetu Mbugua na ma DGs wote ya agencies yote ya serikali, na tukatangaza kwamba ile agency yetu ya KeNHA, Kenya National Highway Authority, kwa sababu barabara kuu ya kutoka Nairobi, Garissa, Wajir kwenda Mandera ndio iliathirika zaidi, tukawaambia watu wa KeNHA wakuwe coordinating agency. Na ili hata kama tulikuwa kwa hali ambayo ni ngumu sana, tumeweza kusaidia kwa uwezo ambayo tulikuwa nayo. Na kusema ukweli, maji ambayo kwa mfano iliharibu kwa bridge yetu hapa ya Garissa, ama yale maji yamesababisha madhara huko Elwak Town, ambayo Elwak Town yote imeathirika, Ama yale yote yamefanyika kukata barabara zetu kwenda Bura kuelekea Tana River, hiyo yote haingeweza kuepukika na hakuna njia ingine tungeweza kuvuka, lakini kupitia ushirikiano wa serikali tukatafuta njia, na sasa hivi ili bridge yetu ya Garissa imefunguliwa na hii bridge ya kutoka pia ile connection ya kutoka Nairobi kuja Garissa na connection kutoka Tana River kuja Garissa sasa imekuwa restored. Lakini tunajua, and I want to be very forthright, tunajua kwamba tumeambiwa itaendelea kunyesha na maji ikizidi kuwa nyingi, tunajua ile tumefanya saa hizi is a temporary measure, hatujamaliza kufanya kazi. Sitaki kesho mvua ikitokea watu waseme tulifanya kazi yenye haikufikia nyinyi kuweza kuvuka kuja hapa. Kwa hivyo tunaambia, we want to request you, Your Excellency, to tell our business people, wale wa mafuta, wa chakula, essential food, waweze kuleta kwa wingi kwa wakati huu kabla haijanyesha, iwekwe kwa Garissa town, ili ikinyesha tena tusikuwe na ile shida tumekuwa nayo. Pia tunafanya kazi na Kenya Defence Forces na ile unit ya polisi ambayo inaitwa Coast Guard kuhakikisha kwamba kuna boat itawekwa kwa sehemu hii, ikikwama zaidi wawe watu waweze kuvuka kwa sehemu ya Garissa na ule upande ule wa Tana River. Pia tunataka kusema ya kwamba tumerestore barabara hii ya Garissa, tumerestore. Kuna uwezekano kufika, kuna shida kidogo kufikia Wajir, na shida kubwa ni hapo Habaswein. Habaswein saa hizi haipitiki, na tumesema kwa leo na kesho tunajaribu kumwagia mawe nyingi sana ili malori ziweze zikavuka. Pia tunataka kuomba wanabiashara wenye watatusaidia kupitisha chakula kwa wakati huu. Tukitengeneza kesho, wale wanafanya biashara watusaidie kubeba chakula, kwa sababu tunataka kuunganisha hapo na kuunganisha mpaka ifike Mandera kupikia Kotulo. Kwa wakati huu tuweke chakula nyingi, kwa sababu kwa habari tuko nayo haitakuwa kwa muda mrefu, pengine wiki 3 mwisho ya mwezi huu maji itakuwa imesimama. Alafu sasa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na mpango kubwa sasa ya kurestore infrastructure kwa hii northern part of the country mpaka sehemu hii kuwe na barabara ambazo zinatosha. Mimi nataka kusema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe binafsi wewe, ingawa umepanga na rais, rais akakupatia to coordinate kwa hii kazi, wewe binafsi pia umekuwa a personal defender ya mambo hii, especially kwa ministry yangu kuhakikisha tumepata pesa ya kuunganisha hizi barabara, na ile pesa tumepewa kwa emergency 1 billion, tutahakikisha hizi barabara zinaweza kuungana. Na mimi nawaomba watu wa Northeastern, hamtawachwa nyuma. Kwa serikali hii tumetenga, na sio kutenga, tumeshatangaza kandarasi. Kandarasi iko tayari. There is no region that is getting the biggest development project ya mabarabara kwa muda ya miaka 3 iko mbele yenye iko guaranteed amount, kwa sababu ni pesa tumefanya na development partners, African Development Bank, World Bank. Projects yenye iko hapa, Your Excellency, ni 100 billion shillings. 100 billion. It is massive. In fact, we have worked already na tunafanya na Defense Ministry na Interior Ministry. Tunataka tupewe proper security. Our contractors, hii mvua ikiisha, wakuje site, tuhakikishe North Eastern ambayo iliwekwa nyuma wakisema kwamba it is low potential, sasa itakuwa high potential, and the counties of the future of our country itakuwa kwa sehemu hii. Hiyo project sio ati tunaunda barabara peke yake, tunajenga mashule, tunafanya water pans, tunasaidia kwa kuweka boreholes, tunategemea kujenga health centers. So this 100 billion we will make sure that Your Excellency will make a big difference in the northern frontier counties. Now this is the government. This is the government that will connect marginalized areas na ile nchi zingine za nchi ambayo kwa miaka mingi imekuwa mbele kuliko watu wa Northeastern. Kwa hivyo mimi nawapenda, tunawapenda.
Wale wote wamefika hapa, watu wa Garissa, salamu alaikum. Hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana, wacha nisome machache iliyoandikwa na hii watu yangu, alafu niseme yangu. We gather here today when the national government, county governments and our development partners are working hard to mitigate the negative effects And impacts of El Nino across the country. The people of Garissa County are among the most affected. I want to thank the county government of Garissa for the steadfast response to the emergency. The leadership of this county has shown great leadership. Indeed, the measure of an effective captain is in his prowess to steer the ship in times of a storm. The county is among the arid and semi-arid areas that were affected by the recent drought and now El Nino. We are working with the governor and other partners in ensuring no more lives or property are lost henceforth. The loss of lives and destruction of property in times of disaster is of great concern to our President, His Excellency Dr. William Ruto. It is one of the reasons that he has assigned me the role of coordinating the work of counties, state agencies, and development partners in times of emergency. I have been chairing meetings with key stakeholders in Nairobi. I have also visited those adversely affected in Mombasa County to have a first-hand experience of the damage. Today I'm here. It is not a good experience. I want to assure you that we are alive to the impact of the rains. We are here to ensure your comfort at this time of crisis. We have released 451,000 Kenya shillings for cash transfers to 119,000 poor and vulnerable households in 8 arid counties, including Garissa. The money will be disbursed under the Hunger Safety Net program implemented by the National Drought Management Authority under the Ministry of East African Community, ASALs and Regional Development. Under the Ruto administration, no region or community will be left behind, more so those at the bottom of the pyramid. We grow together because we are stronger together. President William Ruto and all of us in government share our sympathies with the families which have lost loved ones in this crisis. With our partners, we'll continue strengthening our response to avert further losses as the rains are expected to continue until the first quarter of 2024. May I take this opportunity to urge you and all Kenyans to exercise caution and heed to safety measures as guided by authorities.